إنما الأعمال بالنيات.
Faslun, anwani hii au anwani ya darsa yetu ya leo, faslu hii Shekhe ameiweka maalum katika kuelezea katika aqida za ahlu sunnati wal jamaa ni kuamini kwamba Allah Jalla wa Ala amewatuma mitume, na hawa mitume wametumwa kazi yao mubashirina wa mundhirin, wanatoa bishara za thawabu na malipo makubwa kwa wale watakaofanya vizuri, wa mundhirin, na wanatoa maonyo na adhabu kwa wale watakaokwenda kinyume na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mitume hawa wamekuja, majukumu ni hayo mawili, albisharatu wan-nidhara, kubashiria na kuonya. Ndio Allah Jalla wa Ala ameeleza hivyo katika Qur'an. Kwa hiyo faslun, mlango huu unazungumzia masala hayo ya kuamini kwamba Allah Jalla wa Ala amewatuma mitume kwa kazi hizo mbili. Wa nu'minu bi anna Allah Ta'ala, na tunaamini sisi Waislamu ahlu sunnati wal jamaa, tunaamini bi anna Allah Ta'ala, ya kwamba Allah mtukufu ba'atha ila nasi, ametuma kwa watu, au ba'atha ila khalqihi, ametuma kwa viumbe wake, rusulan, ametuma mitume. Kisha akastadili na aya au akaunganisha aya hapo, rusulan mubashirin, mitume ambao kazi yao ni kubashiria. Rusulan, tunaamini kwamba hao ni mitume ambao Allah Jalla wa Ala amewatuma, na hii ndani yake mna ishara kwamba Allah Jalla wa Ala kwa rehema zake hakutuumba alafu akatutelekeza, hakutuacha hivi hivi bila muongozo. Kwa nini hakutuacha bila muongozo? Kwa sababu mwanadamu yeye kama yeye hawezi kuupata uongofu mpaka aelekezwe. Kwa hiyo ametuumba akawatuma mitume waje kutuelekeza lengo la kuumbwa kwetu, kama tulivyomaliza fasli iliyopita, akawateremsha pamoja nao vitabu iwe ni muongozo. Lam yatrukna suda, Allah hakutuacha hivi hivi, kwa sababu angetuacha hivi hivi tungepotea. Akili ya mwanadamu inataka kuongozwa, na muongozo ulio sahihi ni muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rusulan, hao ni mitume, mubashirina wa mundhirin. Mubashirin ni wenye kubashiria. Wanabashiria nini? Bithawabi liman ataa Allah, wanabashiria thawabu na malipo kwa wale watakaomtii Allah. Ndio maana utakuta katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama yamebeba sifa hizi mbili. Ndio maana utaikuta Qur'ani ilivyokaa, imekaa baina al-khawfi war-raja, baina al-bisharati wan-nidhara. Zinakuja bishara alafu yanakuja maonyo. Na ndio maana Qur'ani kimekuwa ni kitabu mathani. Katika maana ya mathani kwamba ukisoma Qur'ani kwa mazingatio, ukikuta pahala Allah Jalla wa Ala pengine anataja makafiri na adhabu zitakazowakuta, aya zitakazofuata anataja waumini na malipo yao. Yakitajwa maonyo, alafu mbele yake inafuata bishara. Mkao wa Qur'ani imekaa hivyo. Sawa? Kwa hiyo mitume hawa mubashirin, ay yubashiruna bithawabi liman ataa, wanawabashiria thawabu na malipo makubwa kutoka kwa Allah wale watakaotii. Wamundhirin, na wanaonya. Wanaonya na nini? Bil'iqabi liman aswa, wanaonya na adhabu, wanatahadharisha adhabu na maonyo makali yanakuja, liman asa, kwa wale watakaoasi wakaenda kinyume na maamrisho. Kwa nini yote hayo? Lialla yakuna linnasi, ili isije ikawa kwa watu, ala Allahi, juu ya Allah jalla wa ala, hujjatun ba'da ar-rusul, watu wasiwe na hoja baada ya kuwa mitume wamekuja. Kwa hiyo mitume hao wamekuja kwa ajili ya kukata hoja za watu mbele ya Allah siku ya Kiyama. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Kwa hiyo ujio wa mitume na mafundisho waliokuja nayo, Allah ameisimamisha hoja kwa viumbe wake, ili watapokuja kusema tulikuwa hatujui, swali litakuwa mitume walikuja? Naam, walikuja. Basi kama walikuja, je, hawakutekeleza jukumu lao? Walitekeleza. Mfano mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipowafikishia watu katika hajjatul wada'i, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafikisha kisha anawashuhudisha, ala hal ballaghtu, jamani nimefikisha? Wanaambia umefikisha ya Rasulullah. Anasema Allahumma fashhad, ewe Allah shuhudia kwamba nimewafikishia na wao wamethibitisha nimefikisha. Sawa sawa. Kwa hiyo ujio wa mitume, rusulan ni mitume ambao mubashirin, wanafanya kazi ya kubashiria thawabu kwa watakaotii, wa mundhirin, na wanafanya kazi ya kuonya kutokana na adhabu za Allah kwa wale watakaoasi. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, ili watu wasiwe na hoja kwa Allah baada ya kuja mitume. Tulisoma katika darsa iliyopita kwamba hata watu wa motoni watakapokuwa wanaingizwa motoni wataulizwa na khazanatu jahannam, walinzi wa motoni, kwani nyinyi hawakukujieni waonyaji? Hii inamaanisha kwamba hamkutarajiwa kuja huku baada ya kuwa waonyaji wamefanyaje? Wamekuja. Katika surati Al-Mulk Allah Jalla wala anasema takadu tamayyazu min al-ghayz, Jahannam inakaribia kupasuka pasuka mapande kutokana na hasira. Kullama ulqiya fiha fawjun, kila litakapokuwa likitupwa, fiha ay fi jahannam, fawjun, kundi la watu, sa'alahum khazanatuha, watakuwa wale khazanatu jahannam wanawauliza wale watu, alam yatikum nadhir, kwani hawakukujieni waonyaji? Qalu bala, watathibitisha kabisa kwamba walikuja. Qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna, waonyaji walikuja lakini tulikadhibisha. Kwa hiyo hii pia inasapotiana na aya hii kwamba mitume wamekuja lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Pameeleweka hapo? Wa kana Allahu azizan hakima, na amekuwa Allah jalla wa ala ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Al-Allama Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah akasema hadhihi al-aya, aya hii tuliyoisoma, aya ya 165 katika surati An-Nisa, fiha raddun ala al-jabriyya, aya hii ni majibu kwa kundi au pote katika mapote potevu. Kuna pote linaitwa Jahamia ambalo muasisi wake ni bwana mmoja anaitwa Al-Jahmu ibn Safwan. Sawa. Alladhina yaqulun, ambao kundi hili la Jahamia nini Jabriya wanasema, kwa maana wanaitakidi katika itikadi zao, anna al-insana mujbarun ala amalihi. Wanaamini kwamba mwanadamu matendo anayoyatenda mujbarun alaiha, ni kama ametenzwa nguvu, hana khiari. Wao wanakataa kwamba mwanadamu hana maamuzi, ni kama ala inayoendeshwa. Sawa. Li'annahu law kana al-insanu mujbaran, Sheikh anasema aya hii tuliyoisoma, rusulan mubashirina wa mundhirin li'alla yakuna linnasi ala Allahi hujja. Allah anakataa kwamba watu hawatokuwa na hoja baada ya kuwa mitume wamekuja. Sasa kwa hoja ya hawa aljabiria, kama ingelikuwa mwanadamu anaendeshwa na hana khiari, bado ujio wa mitume ulikuwa hauna faida. Sawa, bado hoja isingelisimama, pamoja na kwamba mitume amekuja. Kweli mitume amekuja, lakini haikutusaidia kwa sababu sisi tulikuwa hatuna khiari, tunaendeshwa. Sasa haya ni majibu kwao. Lau kana al-insanu mujbaran ala amalihi lakana lahum hujja, ingelikuwa wana hoja, sawaun bu'itha ilayhi ar-rusul am lam yub'athu, kwa sababu kutumwa na mitume kuto kutumwa yote ingelikuwa ni sawa, kwa sababu mwanadamu alitumiwa mtume hana khiari, bali anapelekwa pelekwa. Lakin ba'atha ar-rusula au ba'athu ar-rusuli yaqta'u al-hujja, kule kutumwa na kuletwa mitume kunaondoa hoja ya watu mbele ya Allah, hawatakuwa na hoja. Kwa nini? Kwa sababu mitume walikuja. Akasema vile vile aya hii rusulan mubashirin, aya ya 165 katika surati An-Nisa, raddun aidan ala man qalu innahu la udhra bil jahli, kwamba kuna watu wanasema ujinga sio udhuru, hakuna udhuru kwa mtu kuwa mjinga, kule kutokujua. Lakini haya maneno sio kweli, ingawa yanatumika. Nadhani tuliwahi kusema siku moja, mtu akifanya kosa, sawa, akafikishwa kwenye vyombo vya sheria, akasema mimi nimefanya lakini nilikuwa sijui kama ni kosa, utetezi huu unamsaidia au msaidii? Wanasema kutokuijua sheria sio kibali cha kuvunja sheria. Lakini mimi nilikuwa sijui, sawa, tutakuadhibu ili baada ya hapa ujue kwamba haitakiwi. Lakini kwa aya hii rusulan mubashirina wa mundhirin, Allah amewatuma mitume wafanye kazi ya kubashiria na kuonya ili watu wasiwe na hoja. Mafuhumu mukhalafa ya aya kwamba lau wasingelitumwa mitume watu wangepata hoja mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Umeelewana? Kwa hiyo laula rusul lakana linnasi ala Allahi hujja, lau si kuletwa mitume watu wangelipata hoja, kwa sababu wangesema kunna jahilin, tulikuwa hatujui. Sasa kama tulikuwa hatujui, vipi tunaadhibiwa kwa jambo ambalo tumelifanya tulikuwa hatujui? Sawa. Kwa hiyo as-sawabu alladhi la shakka fihi walladhi tadullu alayhi al-adilla anna al-insana ma'dhurun bil jahli, katika msimamo sahihi wa Kiislamu kwamba mwanadamu amepewa udhuru kwa lile asilolijua. Sawa. Na ndio maana katika mawani'u takfir, vizuizi vya kumkufurisha mtu, tulisoma nadhani katika Lumatul I'tiqad, mnakumbuka, katika vizuizi vya kumkufurisha mtu ni aljahlu, ujinga, hajui. Kwa hiyo mtu kama hajui akafanya jambo la kufuru hakufurishwi, sababu hajui. Na katika jumla ya vizuizi al-ikrahu, kutenzwa nguvu. Mtu kafanya jambo la kufuru kwa kulazimishwa, hahukumii kwamba amekufuru, kwa sababu kalazimishwa, sio katika karar ya nafsi yake. Sawa. Rusulan mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnas ala Allahi hujja. Wa nu'minu bi anna awwalahum Nuh. Kisha akasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, katika hawa mitume tunaamini Kwamba wa mwanzo wao, mtume wa mwanzo ni Nuhu na alayhi salatu wassalam, na mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo uelewe kuanzia sasa kwamba mtume wa kwanza ni nani? Ni Nuhu alayhi salatu wassalam, sio Adam. Adam alayhi salatu wassalam yeye ni nabii, sio mtume. Mtume wa kwanza kwa watu kutumwa kama muonyaji na mbashiriaji ni Nuhu alayhi salatu wassalam. Na maneno haya yanasapotiwa na Qur'ani na Sunna. Ziko dalili katika Qur'an na katika Sunna. Katika dalili au miongoni mwa dalili ni aya 163 katika surati An-Nisa. Allah Jalla wa Ala anasema, inna auhaina ilaika, anamwambia Mtume SAW sallam, hakika sisi tumekupa wahai wewe Muhammad, kama auhaina ila Nuhi. Kwa hiyo akatajwa mwanzo nani? Nuhu alayhi salatu wasalam. Hakika tumekupa wahai wewe Muhammad kama tulivyompa wahai Nuh wan nabiyina min ba'dihi, na manabii wengine baada yake. Kwa hiyo aya ikaendelea mpaka aliposema rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, kwamba hao ni mitume ambao kazi zao ni kubashiria na kuonya ili watu wasiwe na hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa Allah Jalla wa Ala anazungumzia wahi wa risala, wa kutumwa, kwa sababu kuna wahi wa risala na kuna wahi wa nubuwa. Risala ni ujumbe wa kutumwa kuupeleka na kuufikisha kwa watu, lakini an-nubuwa anachaguliwa mtu, anakuwa ni nabii, anapewa wahi lakini hakutumwa kufikisha. Kwa hiyo an-nubuwa ni uchaguzi, ar-risala pia ni uchaguzi, lakini uchaguzi wa nubuwa ni tofauti na risala, kama tulivyosema kwamba kila rasuli ni nabii, lakini sio kila nabii ni rasuli. Kila mtume ni nabii, lakini sio kila nabii ni mtume. Kwa hiyo Adam alayhi salatu wassalam yeye ni nabii, lakini mtume wa kwanza ni nani? Nuhu alayhi salatu wassalam. Wa nu'minu bi anna awwalahum Nuh, tunaamini wa kwanza au wa mwanzo wao ni Nuhu alayhi salatu wassalam. Wa akhirahum, na wa mwisho wao ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesema dalili ya kuthibitisha kwamba mtume wa kwanza ni Nuh ziko katika Qur'an na katika Sunna. Katika Qur'ani nimekutajieni aya 163, lakini pia dalili nyingine ni katika surati Al-Hadid aya ya 26. Al-Hadid 26. Allah Jalla wa Ala anasema, walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahima waja'alna fi dhurriyyatihima an-nubuwata wal-kitab. Walaqad arsalna Nuhan, na kwa hakika tulimtuma Nuhu, wa Ibrahim, vile vile Ibrahim, waja'alna fi dhurriyyatihima, tukajalia katika vizazi vyao nani na nani? Nuhu na Ibrahim, tukajalia an-nubuwa wal-kitab. Akasema fadhakara Allahu ta'ala annahu arsala Nuhan wa Ibrahima wa anna an-nubuwata wal-kitaba kanat fi dhurriyyatihima wa hadha yadullu ala annahu la rasula qabla Nuhin. Aya hii ni ushahidi kwamba hakuna mtume kabla ya nani? Ya Nuhu alayhi salatu wassalam. Hiyo ni dalili katika Qur'ani, jumla ya dalili. Wa amma sunna, ama dalili katika sunna, fadaliluha anna Nuhan awwala ar-rusuli annahu fi hadithi ash-shafa'a al-muttafaqi alayhi. Ushahidi katika sunna ya kwamba Nuhu ndiye mtume wa kwanza ni ile hadithi ya shafaa tumewahi kuieleza siku moja, siku ya kiyama ambapo tutakapofufuliwa viumbe wote au wanadamu wote wamesimama fi sa'idin wahidin, kisimamo kirefu. Sawa sawa. Watu watakapochoka watashauriana kwamba tuwaendee mitume wa Allah wakatuombee shafaa kwa Allah apitishe hukumu baina ya waja wake. Wa kwanza atakayefuatwa ni nani katika mitume? Hadithi imetaja annahum yaatuna ila nuhin wa yudhakkirunahu bi ni'matillah, wanadamu watamwendea Nuhu alayhi salatu wasalam na kumkumbusha neema za Allah. Miongoni mwa mambo watakayoyasema annahu awwala rasulin arsalahu Allahu ila ahli al-ard, watamwambia wewe ndiye mtume wa kwanza ambaye Allah amekutuma duniani. Sawa sawa. Wa hadha sarihun bi anna awwala ar-rusuli Nuh. Kwa hiyo hii ni dalili ya wazi kwamba mtume wa kwanza ni Nuhu alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo chukua hiyo, mtume wa kwanza ni Nuh, dalili katika Qur'an na dalili katika Sunna. Wa akhiruhum Muhammad, na wa mwisho ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani anaweza kunipa dalili kwamba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye wa mwisho? Abdullah. Aiywa, qawluhu ta'ala ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Sawa sawa. Tayeb. Unaweza ukaileta hii dalili, lakini aina maudhu'ul istishhad, ni wapi ambapo unapategemea kama hoja katika dalili yako? Makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammad ni baba wa yeyote katika wanaume wenu, walakin Rasulullah, lakini yeye ni mtume wa Allah, wa khataman nabiyyin, na ni wa mwisho katika manabii. Wapi ushahidi kwamba ni wa mwisho katika mitume? Hakusema wa khatamal mursalin. Yeye ni nabii wa mwisho. Je, ni mtume wa mwisho? Mtu akisimama na hoja kwamba atakuwepo. Naam. Walakin Rasulullah, lakini ni mtume. Ni mtume kama walivyo wengine ni watume, ni mitume. Ni mtume wa mwisho Ismail. Bado. Lakini sio rasuli. Mbili. Sasa kwa kuwa na nafasi mbili. Alafu nabii wa mwisho. Sikiliza. Hii ishkali, ngoja kidogo. Hii ishkali ameitaja Al-Allama Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah, akasema kwamba aya hii ni muhimu kuyajua haya mambo kwa sababu unaweza kukutana na challenge kama hizi. Anasema hadhihi al-aya jama'at baina ar-risalati wan-nubuwa, imekusanya baina ya risala ni mtume Rasulullah, walakin Rasulullah, wan-nubuwa wa khataman nabiyyin. Qala Allah Rasulullah wa khataman nabiyyin, wa rubbama yakunu al-mutawaqqa an yaqula walakin Rasulullah wa khatamal mursalin, kwamba inawezekana mtu akawa anadhani ili ithibitike kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho, kwamba aya ingelikuja walakin Rasulullah wa khatamal mursalin, kwamba ni mtume wa mwisho, ni mtume wa Allah na ni mtume wa mwisho. Lakinahu qala wa khataman Nabiyyin li'annahu la yakunu ba'dahu nabiyyun wala rasul faman idda'a an-nubuwata duna ar-risala fahuwa kadhibun wa kafirun aidan litakdhibihi al-Qur'an was-sunnah. Kwa hiyo kule kukusanya baina ya sifa hizi mbili, moja ni kukataa kwanza, huko Allah amethibitisha utume Rasulullah, alafu ikatajwa nubuwa, fajamaa lahu baina sifataini, sifatu nubuwa wa sifatu risala. Lakini kwa nini nubuwa imetajwa kuwa ya mwisho? Vile vile hapa ikiwa ni kusimamisha hoja kwa kila atakayedai unabii baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna nabii baada ya Nabii Muhammad alaihi salatu wasallam. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye wa mwisho. Qala Allahu Ta'ala. Lakini kabla ya hapo kuna faida iko hapa ameitaja kwamba kwa kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mtume wa mwisho, kanat shari'atuhu salihatun likulli zamanin wa makan. Kwa kuwa yeye ni mtume wa mwisho, ndio maana sheria aliyokuja nayo ambayo ni Qur'an ikawa ni sheria ambazo saliha, zinafaa fi kulli zamanin wa makanin, katika zama zote na pahala popote. Sheria aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam inafaa pahala popote. Lakini kuna tambihi nzuri sana ameitaja hapa Al-Allama Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah, akasema walaysa ma'naha annaha tataghayyaru bitaghayyuri zaman. Tusije tukaelewa kwamba kwa kuwa sheria ya Uislamu ni sheria inafaa pahala popote katika zama zozote, maana yake kwamba ni sheria ambayo inabadilika kulingana na nyakati na kulingana na mazingira. Usielewe hivyo, sio maana yake. Na hii ni tambihi muhimu kwa sababu kuna watu wanaelewa hivyo kwamba tukiambiwa sheria ya Uislamu ni sheria inafaa zama zozote pahala popote, wanaelewa maana yake kwamba inabadilika kulingana na mazingira. Nini maana ya haya maneno? Bal maanaha anna man tamassaka biha, maana yake kwamba ni sheria inafaa kila pahala, mafuhumu yake ni kwamba mwenye kushikamana na Uislamu saluha lahu zamanu fi kulli waqtin, zama zitaendana na yeye, yani hatakuwa amepitwa na wakati. Ukishikamana na Uislamu haitatokea kwamba kwa Uislamu wako umepitwa na wakati, la. Walihadha qad yatawahamu ba'dhu an-nas anna ma'na salihun likulli zamanin wa makan annaha tatakayyafu bitakayyufi an-nas. Ule uelewa wa baadhi ya watu kwamba dini itabadilika kutokana na mabadiliko ya watu, sio hivyo maana yake. Wa anna an-nasa idha kana indahum amalun kathir. Angalia baadhi ya matukio ambayo yapo. Haisije ikachukuliwa maana ya haya maneno kwamba watu wakiwa wameshughulishwa sana na majukumu, yulhihim anis sala, kwamba yale majukumu yatakuwa na maana yakawashughulisha, yakawacha, yakawachelewesha au yakawachisha swala. Qulna lahum, kwamba tuwaambie watu kwamba Uislamu ni dini inaendana na mazingira yote, kwa hiyo la tusallu dhuhra wal asra li'annahu waqt amal, kwamba hizi swala ziakhirisheni kwa sababu ni muda wa kazi, alafu baadaye mtaswali kwa sababu sheria yetu ya Uislamu ni nyepesi, inaendana na mazingira yoyote. Hapana. Akasema yujadu ba'dhu al-ummal al'an. Sikiliza vizuri hapa. Anasema nimepata taarifa kuna baadhi ya wafanyakazi wameajiriwa aidha serikalini au kwenye mashirika wameajiriwa. Balaghani anna ba'd al-ummal yajma'u as-salawati al-khamsi kulluha 'inda an-nawm. Mchana yeye ni wakazi, alafu zile swala zote za mchana zimempita, jioni amerudi nyumbani anaziswali zote mara moja. Anaswali dhuhuri anamaliza, anaswali asri anamaliza, na magharibi na isha analala. Kwa nini? Mchana alikuwa kwenye majukumu.
Kuna watu wanaishi maisha haya. Lakini acha pengine inawezekana sisi hatujafika huko, ila kuna watu wengi tu salati al-asri inaswaliwa pale atakapotoka, atakapofunga kazi. Adhana haimuhusu. Adhana ya salati al-asri haimuhusu. Watu wanaadhini, wanaswali. Na anaweza akakwambia mtu, si ninaswali, tatizo sikuswali, mimi naswali. Anaswali, anakimbizana na maghribi saa 12:15, 12:30 ndo anakuja kuswali salati al-asr. Nini? Nilikuwa na kazi. Maana ya adhana ni nini? Hayya ala salah, unaitafsiri vipi? Hayya ala al-falah. Sasa kama njoo wewe umekataa kuja, lakini hilo moja. La pili, wewe salatul jamaa unaichukuliaje? Salatul jamaa ni wajib. Laula si kuogopea kurefusha, ningelikutajieni baadhi ya dalili zinazothibitisha kwamba swala ya jamaa ni wajib, na mwenye kuacha swala ya jamaa pasina udhuru wa kisheria anapata madhambi. Naam. ونؤمن بأن أولهم نوح وآخرهم محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. قال تعالى إنا أوحينا إليك، hakika tumekufunulia au tumekupa wahi wa Muhammad, kama auhaina ila Nuhin, kama tulivyomfunulia na kumpa wahi Nuh, wanabiyina min ba'dihi, na manabii baada yake. Waqala ta'ala ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammad ni baba wa yeyote katika wanaume wenu, walakin rasulallah, lakini yeye ni mtume wa Allah, wa khataman nabiyyin, na ni wa mwisho katika manabii. Wa anna afdalahum Muhammadun, tunaamini kwamba aliye mbora katika mitume wote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, thumma Ibrahim, kisha anafuata Ibrahim, thumma Musa, kisha anafuata Musa, thumma Nuhun, kisha anafuata Nuh, wa Isa ibn Maryam. Alafu wa mwisho wao katika ubora au katika anayefuata katika ubora ni Isa ibn Maryam. Hawa ni mitume wangapi? Watano. Hawa mitume watano wana jina lao maalum. Ni lipi? Naam. Ulul azmi minar rusul. Maana yake nini ulul azmi minar rusul? Naam. Mitume waliopata shida zaidi katika dawa. Mitume wote wanapata tabu, lakini hawa tabu yao ni kubwa zaidi kuliko wenzao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad amehusiwa na Mola wake, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Fasbir, subiri, vumilia kama walivyovumilia wenzako ulul azmi minar rusul. Wa humul makhsusuna fi qawlihi ta'ala, hawa ndio makhsus. Lakini kabla ya hapo, tunaposema kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama afdalahum, ndiye mbora wao alayhi salatu wassalam, ziko sababu, sio vibaya ukizijua kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni bora kuliko wengine. Ziko sababu nyingi, lakini ziko chache zimetajwa hapa. Ya kwanza, li'annahu khatamuhum, kwamba yeye ndio wa mwisho, ake amekuja kufunga silsila ya mitume. Sababu ya kwanza. Wali'annahu aktharuhum atba'an, sababu ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mwenye wafuasi wengi kuliko mitume wote. Yani ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio utakuwa, au yeye ndio atakuwa na wafuasi wengi siku ya kiyama kuliko mitume wenzie wote. Sababu ya tatu, Walianna alkitaba alladhi unzila ilayhi a'zamu alkutub, kwa sababu kitabu alichopewa yeye ndiyo kitabu mama wa vitabu vyote. Sababu ya tatu hiyo. Wali asbabin kathira, na sababu ziko nyingi, lakini chukua hizo tatu. Lakini katika yale yanayoonyesha kwamba yeye ndiye mbora wao ni lile tukio la al-Isra wal-Mi'raj. Sawa? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa katika safari ya Isra na Mi'raj, katika yale yaliyothibiti kwa dalili zilizokuwa sahihi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Baitul Maqdis aliwaswalisha manabii wote na mitume. Ilikuwaje? Sasa hiyo ni katika mambo ya ghaibu, hakuna anayejua. Walikujaje wako makaburini mwao? Kwani Allah anashindwa kuwaleta? La ya'jizuhu shay'un. Allah hashindwi na chochote. Amri yake ni kun fayakun. Lakini pia ni makosa yale mambo ya ghaibu ukataka kuyaweka katika sura ya dhahiri kwamba uyafahamu kama ni mambo ya dhahiri, haiwezekani. Sawa sawa. Lakini pia ikiwa mwenyewe ndio kasimlia, wewe wasiwasi wako unatoka wapi? Una mashaka na mtume? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Yeye ndio kawasimlia masahaba, nimeona kadha kadha, imetokea kadha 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 kadha. Khalas, akishasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muktadha wa kumwamini mtume, katika muktadha wa shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, tulitaja mambo manne. Nani anayekumbuka? Naam, kumsadikisha katika yote anayoyaeleza. Jengine, kumtii katika yote anayoamrisha. Jengine, kujiepusha na yote aliyoyakataza na kuyakemea. Jengine, naam, ahsante, wa alla yu'bada Allahu illa bima shara. Inafurahisha hii kwamba mudhakara upo, kwamba asiabudiwe Allah ila kupitia miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya manne yakitimia kwako, abshir kwamba wewe umemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio muktadha wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, tasdiquhu fima akhbar, ta'atuhu fima amar, ijtinabu ma naha anhu wa zajar, wa alla yu'bada Allahu illa bima shara. Mambo manne. Na kumwamini Allah kuna mambo manne mnayakumbuka. La kwanza, kuamini uwepo wake. La pili, naam, kuamini uluhia, kwamba yeye ndiye anastahili kuabudiwa peke yake. Nyingine hiyo inaingia katika rububia, kuamini alivyoviumba. Asante kwa kushiriki. Ni sawa, hiyo inaingia katika uluhia bado, nani rububia. Naam, sawa, al-imanu biwujudihi wal-imanu birububiyatihi. Bado. Asante. Kuamini kwamba huyu Allah tunayemwamini anayo majina na sifa na hana ushirika katika vyote hivyo. Hana ushirika katika kuumba, hana ushirika katika kustahiki kuabudiwa, hana ushirika katika majina na sifa zake. Imebaki moja. Kwani nyinyi hamumwamini Allah au mnamwamini imani ya kubahatisha bahatisha tu? Al-imanu biwujudihi kwanza. Sawa. Huyu Allah unayemwamini unaamini yupo. Huna shaka na hilo kwamba Allah yupo, kwa sababu kuna kundi kubwa tu la wanadamu wanasema hakuna Mungu. Sasa wewe unaamini yupo. Na dalili zinazothibitisha uwepo wake ni nyingi. Kuna dalili katika Qur'ani, dalili katika Sunna, dalili za kiakili, dalili za kimaumbile.
Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Kila kitu kwanza ukiyatazama tu maumbile yanakupa tafsiri kwamba muumba yupo. We mwenyewe tu ukijitazama ni ushahidi wa uwepo wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fi anfusikum afala tubsirun. Sawa, al-imanu biwujudihi. Mbili, al-imanu birububiyatihi, kwamba yeye ndiye ar-rabbu al-khaliqu al-mutasarrifu fi khalqihi. Alafu ndo inakuja uluhiyatihi, alafu inakuja al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi. Haya mambo manne yazingatie. Kumwamini Allah kunajumlisha yote hayo manne, kwamba yupo, ndiye muumba peke yake na ndiye mwenye kuruzuku na kuyaendesha mambo yote ya waja wake. Tatu, ndiye ana haki ya kuabudiwa, mwingine yote akiabudiwa ni katika misingi ya batili. Alafu huyu Allah anayo majina na sifa za pekee, walillahi alasmaul husna. Hiyo iliingia tu. Kwa hiyo wahumul makhsusun. Kwa hiyo dalili nyingine au ushahidi wa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ndiye mbora wa mitume wote ni hiyo habari ya al-Isra wal Mi'raj. Na hawa ndio ambao waliokusudiwa katika Qur'an pale Allah Jalla wa Ala anapomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa idha akhadhna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha. Kumbuka pale ambapo tulipochukua mithaq. Mithaq ni kama ahadi na kiapo kutoka kwa manabii, na tukachukua ahadi kwako na Nuhu na Ibrahima na Musa na Isa mwana wa Maryam. Wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, tukachukua kutoka kwao wote agano au mithaq ya ahadi na viapo vilivyokuwa vizito. Kwa hiyo tukifanya majumuisho ya darsa yetu ya leo, tumejifunza vitu vitatu vya msingi, kwamba Allah Jalla wa Ala amewatuma mitume. Imani yetu wametumwa mitume kwa kazi kubwa ngapi? Mbili, albisharatu wan-nidhara, mubashirin wa mundhirin. Wametumwa kuwabashiria thawabu na malipo mazuri wale watakaofanya vizuri, na kuwaonya na adhabu ya Allah iumizayo wale ambao watakwenda kinyume. Na dalili zimethibiti katika Qur'an na Sunna. Lakini jambo la pili, tunaamini kwamba hawa mitume waliotumwa wa mwanzo wao ni Nuhu alayhi salatu wassalam, na wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la tatu na la mwisho, tunaamini kwamba mbora wa mitume wote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kisha wanafuata wale wanne ambao wanakamilisha watano katika ulul azmi minar rusul.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.